1:26. Agizo la asili Mwanzo 1:26-28. Zaeni mkaongezeke. Unataka maongezeko mwaka 2026? Nakuuliza, unataka maongezeko? Nakuuliza, unataka maongezeko? Nakuuliza, unataka kuongezeka? Unataka maongezeko? Zaa, zalisha. Ni ombi la msingi. Kwa hiyo wakati wote uko kwenye shughuli yako, jiulize maswali mawili: nitazaa kitu gani kwa ajili ya Mungu, na nitazaa kitu gani kwa ajili yangu, na nitazaa kitu gani kwa ajili ya watu wengine. Haleluya. Maeneo matatu: zalisha kwa ajili ya Mungu, kwa ajili yako wewe, na kwa ajili ya watu wengine. Yaani chochote ambacho unazalisha lazima kiwe na manufaa kwenye hayo maeneo matatu. Kwanza kwa Mungu, pili kwako, tatu kwa watu wengine, jamii inayokuzunguka. Kuna watu wanajiuliza nitafanya shughuli gani? Nitafanya biashara gani? Wakati mwingine jiulize tu kwamba hao Mungu anataka nini? Anza kwanza na Mungu anahitaji nini? Pili, wewe unahitaji nini? Tatu, jamii inayokuzunguka inahitaji nini? Ina matatizo gani? Ina changamoto gani? Jibu utakalotoka nalo, hilo ni tunda, hilo ni zao. Yaani utakachozalisha ili kujibu hayo hilo swali, hilo ni nini? Ni tunda, na Mungu atakubariki kwa tunda. Ngoja nikwambie, Mungu anatubariki kwa matunda. Pokea neema ya kuzaa katika jina la Yesu. Na tunaomba kanisa hili zae, Bonde la Utukufu tuwe ni huduma inayozaa. Ukiwemo wewe, mpe Yesu makofi.